Yes, okay, leo tena ni Jumaa nyingine tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2002. Tuko hapa ndani ya ukumbi wa Mirado na tuko tunapanga sherehe. Mimi naitwa MC Double A. Kama unavyoona huku nyuma yangu ni kwamba leo tuna jambo letu usiku wa Tibe pamoja na mke wake Tibe. Oh yeah. Kwa hiyo hapa tuliko tutapita na kuzungumza na wageni waalikwa mbalimbali na watatueleza jinsi gani ambavyo wanaiona sherehe ya leo. Lakini vile vile tukio hili litaonekana katika ukurasa wa Instagram wa MCAA_events, lakini vile vile katika ukurasa wa Instagram wa Pangasherehe. Panga nini? Pangasherehe. Sisi ukipanga sherehe bana, tunajipanga vizuri na tunakuja kukuhudumia. Sasa brother, hem tukazungumze na watu mbalimbali tuone ni jinsi gani ambavyo wanaichukulia sherehe ya leo. Kaka, habari yako?
Na salama.
Sisi ni Pangasherehe na tungependa kusikia maoni yako juu ambavyo unaona jambo hili limekwenda.
Jambo limeenda vizuri.
Okay.
Mazingira mazuri, kila kitu kiko fresh.
Okay, nini kimekufurahisha zaidi kwenye jambo la leo hili?
Miziki, DJ
Okay, na MC au sio?
pia. Eh, sana.
Yuko vizuri? Shukrani sana, karibu.
Asante.
Tunaendelea kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wamefika katika Pangasherehe. Kaka, habari yako?
Salamu, mambo vipi?
Poa. Unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji wetu, lakini pia ukatuambia ni jinsi gani ambavyo hili jambo unaliona linavyoendelea.
Mimi naitwa Ahmed Hashim Ngaemela almaarufu Petimani wa Kuache Batika yo wa Kulese Baba Taraji, ukinitanyana pia
Hivi ni wewe? Ni yeye. Ehe. Hili jambo la leo unalizungumziaje?
Ni jambo zuri, ni jambo la heri sana. Tibe mimi ni kaka yangu, kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya Tibe na familia yetu kiujumla. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na ndugu yangu kaka yangu kwa kunionyesha njia kama hii. Kwa hiyo na mimi niko mbioni.
Sasa wewe mbona inasemekana unaoa mara hivi mara vile mara mai mara Esma, inakuwaje mambo haya?
Hiyo vitu ni changamoto tu kwenye ni maisha vinatokea. Kwa hiyo mimi sioni kama big deal. Na mimi ni mtu wa Kiislamu, kwa hiyo mimi naruhusiwa tu kuoa na kuacha. Hiyo sio shida zangu yani.
Basi mimi nikutakie usiku mzuri, umependeza bro. Ehe, mambo mami, habari?
Safi.
Uko unapanga sherehe, tunazungumza na wewe kutokea hapa Mirado, tukitaka kusikia maoni yako juu ya jambo la leo.
Harusi ni jambo la heri. Sina mengi, niwatakie tu.
Asante, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Mtazamaji wa Pangasherehe, kama unavyoona niko na jamaa mrefu sana huyu, yeye bwana, mikono yake ni ya dhahabu, mikono yake ni ya dhahabu. Ni DJ bwana, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa DJ Fadhili kwa jina mahiri kabisa ambao ananijua vizuri ni DJ 26 number.
Wow. Aha. Unajisikiaje kwanza kuwa hapa na MC Double A?
Kwanza napenda kusema kwamba najisikia furaha. Pili, naomba kusema kwamba nipo na MC Double A, MC mkongwe mahiri, pia najitambua nini ninachokifanya, pia na mimi najitambua ninachokifanya. Kwa kuwa naye sijutii, nasikia furaha.
Umeonaje jinsi ambavyo jambo hili limekwenda kwa maana ya uchangamfu wa audience, wageni na nini, wamechangamka ama kama wanakukata hivi, unawaelewa?
Unajua harusi zina changamoto, so kila siku kwamba watu watakuwa wameamka nyumbani kuja hapa utakuta wanafurahi kila siku wanafurahi.
Sio kwamba wewe ndio pengine lakini watu wamekula ngoma hapa, nimeona brother.
Ngoma Ngoma watu wamekula kwa kula ngoma, lakini kwamba nimejaribu kuangalia watu wangu leo wanataka nini, nikakuta watu wanataka sana ngwasuma kuliko bongo flava.
Uko vizuri?
Kwa hiyo tumeenda kingwasuma ngwasuma, watu wamefurahi kwa kweli.
Basi mimi nikutakie kazi njema, bado tuko pamoja. Mimi MC Double A na DJ Fadhili, na hii ni Pangasherehe. Lakini pia tutazungumza na wageni wawili watatu kwa ajili ya kusikia maoni yao juu ya jambo hili. Dada, habari yako?
Salama.
Sisi ni Pangasherehe, mimi naitwa MC Double A na hapa tungependa kusikia maoni yako. Naona ni mwanakamati lakini pia unafanya kazi nzuri. Hongera sana kwanza kwa kupendeza. Nini maoni yako? Unaonaje sherehe, MC unamwonaje, DJ na nini?
Tunashukuru kwa kweli, MC umeendesha shughuli yetu vizuri kwa muda, kwa wakati, watu wamecheza, wamefurahi na nadhani mpaka muda utakapoisha tutakuwa tumemaliza vizuri.
Asante, nikutakie kazi njema kwa sababu naona bado uko kwenye majukumu yako.
Dada, habari yako?
Salama.
Sisi ni Pangasherehe na tungependa kusikia maoni yako juu ya jinsi ambavyo unaona sherehe inaenda.
Kwa kweli hongereni kwanza, mnachangamsha sherehe, kucheza, la sherehe kucheza, kula kunywa. Kwa kweli nyie mnajitahidi, hongereni sana.
Basi tunakutakia sherehe njema na mlo mwema, umependeza.
Asante na kwako pia.
Asante sana. Basi kama tulivyosema, sisi ni Pangasherehe na tunapatikana katika akaunti ya Instagram ya Pangasherehe, lakini pia katika YouTube Pangasherehe. Naitwa MC Double A na hawa ndio maharusi wetu na hawa ndio wasimamizi wao. Kama unavyoona kwa kweli wamependeza kweli kweli, yani usiku wao umekuwa so amazing, eh? Tungependa kusikia maoni yao. Ladies first, tuanze na malkia wa usiku huu. Habari yako?
Salama.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Unaizungumziaje sherehe yako unavyoiona inavyokwenda?
So far naona inaenda vizuri, nimependa.
Okay. Nini kimekufurahisha zaidi?
Kilichonifurahisha zaidi mziki.
Wow. Ehe. Kingine?
Pamoja na mume wangu.
Wacha ni yeye. Ehe. Brother Tibe, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Kwa kweli umependeza, eh. Nimefurahia jinsi ambavyo umebadilisha nguo mara mbili mbili hivi kusudi kuonekana na muonekano mwingine tofauti. Umependeza sana brother. Unaizungumzaje sherehe yako ya leo?
Na nashukuru Mungu, sherehe ilikuwa iko vizuri, na kitu kikubwa ambacho unachonifurahisha MC ni unachangamsha sherehe.
Okay.
Hata kama watu wanalalalala kidogo, yani ujue unawachangamsha, na sherehe imechangamka na sherehe iko vizuri kabisa.
Kwa hiyo ulichagua vizuri MC wako, sio?
Yani sijakosea kwenye kuchagua MC Double A.
Anaitwa nani huyo MC? Ni yeye. Haya, ngoja tualizie na best man hapa na matron. Hello brother, mama vipi?
Salama, hali vipi kaka?
Mbona umenyuka, unafanya kazi benki nini mzee baba?
Hapana, ni kawaida tu, ni kawaida yangu.
Umependeza sana. Thank you. Hongera kwanza kwa kuwa msimamizi. Unajua jambo hili ni jambo la heri, lakini pia ni jambo la baraka. Kwa hiyo unapochaguliwa kuwa msimamizi wa harusi si jambo la bahati mbaya. Hongera sana. Unaizungumzaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ni nzuri sana, imependeza ya Bwana Tibe. Yaani kiufupi amependeza sana na sherehe imekuwa nzuri kwenye chakula.
Okay. Sasa nyinyi ni Mr. and Mrs ama?
Ndiyo, ni
Wow, mnatimiza miaka mingapi?
miaka 3 sasa hivi ya ndoa.
Nimekupiga na mingi, mimi natimiza 15 tarehe 26 mwezi wa 10. Inaitwa Royal Anniversary. Karibu. Yes. Aha, matron habari. Wewe unajua unaitwa Wahaya au Wahaya unakuta a maid of honor. Umependeza sana. Unaisemaje sherehe ya leo?
Kwa kweli imependeza na yani kwa ujumla maharusi wamechangamka. Unajua maharusi wakichangamka sherehe inachangamka.
Basi.
Maharusi wanategemeana na MC.
Kwa hiyo MC hajazingua.
Hajazingua kabisa.
Au sio? Kwa hiyo ukiona jambo lako utamtafuta Double A.
Kabisa, tulimpa jaribu la kutafutia nyimbo, akatutafutia nyimbo tunayoipenda.
Wow. Basi wapendwa watazamaji, mimi kwa sasa naomba tuache maharusi, tuache na wazazi wetu waendelee kupata chakula na muziki laini, lakini baadaye tutarejea. Kama tulivyosema, mnaweza mkaendelea kutufollow katika akaunti zetu za Instagram mcaa_events. Asanteni sana. Yes.